Wewe mwanamke, ina maana umekuja humu ndani kwa ajili ya kuongeza idadi ya watu wanaoishi. Mbona umekuwa mvivu kuliko kifani? Tazama, chooni pachafu, sebuleni ndiyo hapatamaniki. Nisikilize kwa makini. Huyo mwanaume wako uliyemuoa kwa eti hadi nachapia, eti uliyemuoa, aliyekuoa kwa kumroga lazima atakuacha.
Unajua, dawa ya mwanamke mjeuri ni kumuongezea mke mwenzie, na kwa hilo nimefanikiwa. Umewaza vizuri Ahmed, ingawa sina uhakika sana na tafiti zako. Maana mwanamke kama si mtu wa maadili mazuri, hata uoe wanawake 100, sidhani kama inaweza kuwa sababu ya kumbadilisha tabia yake.
Dokta, naomba unisaidie. Mimi sikumuua huyo mtoto. Ilikuwa ni bahati mbaya, wakati nikiwa nambembeleza ndio nilimwangusha sakafuni. Ukweli sijafanya lolote kumdhuru. Salama Ahmed Salim. Tunatakiwa kuambatana wote kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Ahmed, mtoto wangu amekufa. Ina maana huyo mwanamke wako mmepanga mniulie mtoto wangu? Yaani jamani, sikubali. Huyo mtoto mtamzaa tena.
Hata mimi nimechanganyikiwa sana, tena sana, zaidi ya unafikiria. Huu msiba wa mtoto wangu, unajua, hata mimi nina maumivu. Hebu kuwa mtulivu, tuangalie namna ya kufanya.